HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Ombe alina mbuka, mbuka yangine, mbuka eshishietane, taule aulu. Ombe alina mbuka, mbuka yangine, mbuka eshishietane, taule aulu. Ikeke ibyacholwa, luhutaloleo, tawichobalwa masuku, taule aulu. Ikeke ibyacholwa, luhutaloleo, tawichobalwa masuku, taule aulu. Michango ya langala, mboka yangine, lwenge mgila chose, taule aulu. Michango ya langala, mboka yangine, lwenge mgila chose, taule aulu. Ikeke ibyacholwa, luhutaloleo, tawichobalwa masuku, taule aulu. Ikeke ibyacholwa, luhutaloleo, tawichobalwa masuku, taule aulu. Tauselelwa chuba, mbuka yangine, mwana wa moilwenge, taule aulu. Tauselelwa chuba, mbuka yangine, mwana wa
Kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Baragumu, baragumu za mwisho talia, waaminifu watachukuliwa. Wote wataingia mbinguni, kukaa pamoja na Mwokozi. Nangoja, Dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yangu. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yangu. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Katika ibada hii, e Bwana, tunaamini mioyo yetu inayo majonzi makubwa, lakini Kristo tunaomba faraja. Tuonekanie Bwana, kipindi hichi ni kigumu. Utawale Bwana, utawale Yesu. Asante kwa sababu tunakukabidhi ibada hii Bwana, tukiamini kwamba utatawala katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi kabla ya yote tutaenda na nyimbo mbili. Tuende na nyimbo mbili za watu wote. Kisha baada ya hapo tutaendelea na ratiba zingine.
Kwa damu aliniokoa. Dhambi zimetundikwa msalabani alipojitoa. Mwokozi alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na mwambata na mwambata. Mwokozi sitaki kumwacha kwa kuwa nakusifu na kusifu Yesu unayenipenda daima na kushangilia. Dhambi zimefunikwa msalabani alipojitoa Mwokozi alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na mwambata na mwambata. Mwokozi sitaki kumwacha kwa kuwa nakusifu na kusifu Yesu unayenipenda daima na kushangilia. Dhambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu.
Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe. Yesu mwenye upole
Kwa jina lako Yesu Kristo uishie mahali palipoinuka. Papa, tuko mbele zako tusema asante kwa sababu ulijua na kutambua nyakati na majira kama haya. Tuko mbele zako tukiomboleza kutokana na msiba wa mwanao ambaye amekwenda kuhitimisha safari yake ya kuishi hapa chini ya jua. Baba, sisi hatuna lolote la kusema, maisha yake, hatima yake iko mikononi mwako. Na kwenda kuikabidhi sadaka au mchango huu ambao wana wako wamekwenda kutolea ni kwa ajili ya faraja ya familia hii ambayo imeachwa wakiwa. Kazi itakayokwenda kufanya na sadaka hii tunaomba ibarikiwe. Yote yatakayotendeka yawe chini ya mkono wa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba yote yafanyike ni kupitia jina lako Yesu aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda mwingine tunaenda sasa kulisikilia neno, tusikie mahubiri, lakini kabla ya hayo mwimbaji atupe wimbo. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Lady. Mama yangu alinipanga jina siku niliyozaliwa.
Akaniita Abedi. Bwana asifiwe sana. Ninashukuru sana kwa uwepo wangu kuwepo hapa, maana bila mfalme Mungu singekuwepo hapa. Sema amen. Najua hapa watu wako kwenye majonzi, mioyo kweli inauma, lakini hakuna mtu ambaye ameshawahi kusomea kifo ajifunze kimetoka wapi au kimeanzaje. Sijawahi kuona huyo mtu kwenye dunia. Lakini leo nitaongea kwa wakati mdogo sana, maana masaa yanaenda ya Tanzania na sheria za nchi tunatakiwa tuziheshimu. Bwana asifiwe. Tasoma andiko moja, taongea na mtu ambaye aliitwa kuwa mtu, na yule mtu anatakiwa anisikilize. Sijaja kuongea na wote walioko hapa. Nimekuja kuongea na mtu ambaye aliitwa kuwa mtu. Bwana atukuzwe. Nisomee kitabu chetu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 na mstari wake wa kwanza.
Tunasoma Timotheo wa pili sura ile ya 3 na ile 1. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Amen.
Bwana asifiwe sana. Ili andiko ni andiko nzito sana, na kwa sababu ulimwengu umejaa mifumo, watu wanaishi kwenye maisha ya kupuuza neno. Weka tu na kupuuza, we puuza tu jinsi unavyojua. Lakini tunaishi kwenye ulimwengu wenye fumbo. Bwana asifiwe. Neno utakalopeleka nyumbani kwako, maisha ya kuponda muda duniani, maisha ya kuponda muda duniani. Bora kufa na kitu ambacho kimeishi kuliko kujiona uko hai na unatembea wakati huku umekufa. Sijui kama umenielewa. Dunia imejaa watu wengi sana, na hii karne ni karne ya 21. Kuanzia karne ya kwanza mpaka kufika kwenye karne ya leo ya 21. Karne moja huwa inachukua miaka 100. Bwana asifiwe. Sasa ili ufike kwenye miaka 100, mimi sijui mbingu imekuseti namna gani, lakini wewe mwenyewe ndo unatakiwa sasa ujijue jinsi gani unatakiwa uishi. Kuna watu wanaishi maisha ya kujipondea wenyewe na wapo duniani tu. Anajiona yuko sawa, hataki kukosolewa, hataki kuambiwa. Sikiliza, kuwa na akili timamu sio kuwa na miaka 80. Kuwa na akili timamu sio kuwa na miaka 70. Unaweza kuwa mzee unayetembea na mti, lakini maneno unayoyaongea yakawa ya mtoto mchanga. Ukaishi kwenye familia yako ukawa uheshimiwi. Sijui kama tunaelewana. Lakini yule ambaye ni mtoto mdogo wenye umri mdogo akawa anaongea maneno mazito, familia yote inasema huyu ndiye wetu. Hivyo hujawahi kuona maneno inaenda kwa mdogo mtu inaacha mkubwa mtu? Zipo nyingi sana kwenye familia zetu, si sawa? Sasa kuwa na akili, usifikirie miaka ambayo ulionao eti mimi nina akili. Unaweza kuwa na akili lakini haijatengenezwa. Kuna akili ambayo shetani halikuja akaipandikiza ndani ya binadamu. Hiyo akili binadamu wakawa wanatembea na akili ya kukopi ambao mbingu haijui. Kumbuka Adamu Edeni alipewa akili ya baba yake wa mbinguni. Sasa shetani kwa sababu ya wivu akaja kumlimbikizia akili ya kigeni, namna na kanuni alivyotakiwa aishi duniani, akawa anaharibu mpango wote ule, akawa na uharibu. Bwana asifiwe. Akawa anaishi duniani, akawa na akili ya kupewa iliyotoka kwa mnyang'anyi. Na ndio maana leo unaweza ukaangalia dunia imejaa akili hizi, kila mtu anajua. Bwana asifiwe sana.
Najua. Lakini andiko hili linasema hivi: lakini ufahamu kwamba siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Hakuna mtu ambaye amezaliwa nje ya muda. Sisi wote tumezaliwa ndani ya muda, si sawa? Na tangu siku ile ulipozaliwa ndani ya muda kule hospitalini, ndipo muda wako ulianza kuhesabiwa. Na ndio maana tukirudi kwenye hotuba tutasikia siku na tarehe ya yeye kuzaliwa. Tangu siku ile wakaanza kuhesabu. Bwana asifiwe. Sasa unaweza ukajizania kuwa umo ndani ya muda, lakini ukawa ukaipuuza muda. Unaweza ukaishi kwenye muda ukawa unaidharau muda. Unaweza ukaishi kwenye muda ukawa hauelewi muda. Kuna watu wengi hawaelewi muda. Waponda muda ni wengi, kwenye mafamilia ni wengi, kwenye madhehebu ni wengi, kwenye makabila ni wengi, waponda muda ni wengi. Sasa sikiliza, Mungu alipoumba nyakati, Biblia inasema kwamba siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Mzee wa mbinguni hakuumba nyakati za hatari, bali hatari imebebwa na watu hatarishi ambao wanaishi ndani ya ile muda, ambao ni wale watu ni watu wabaya mno. Sijui kama mnanielewa.
Utapiga hesabu kutoka hapa hadi Malaloni kurudi, alafu utaangalia na namna tunavyoenenda na ibada. Amen. Kuna kaumbali kidogo. Tumekuwa na muda wa kusikia hotuba, hotuba ya marehemu, na hotuba tutaisikia.
Abechangibwe longe sawa na imanano ite familia itaka Mungu msao ono watushika hano. Kwa hiyo nobuchano ambaka acho tosomena alamo ono mwambaka aetanu mesi. Karibu.
Bwana Yesu anjibwe.
Amen.
Miwechi notende pembe mpaka tuli babembe babondo. Moja wapo na hata tun etende bondo titwa tatuikelele titwa chobola ebenge, lakini notende bembe ili twazoite. Miweche nishimutakisoma msomo wa ndukochetu atushika ndukochetu alubuchibochi na la Wilonja Selemani ali mwana bashimwenda bashe oba nyumba yebeo seke alubuchibochi na la Selemani mshimwenda mshe oba mwana wa bashebe nyake alubuchibochi na la Alisa mwana wa babongwe bashinondo. Wilonja alobochwa losenda mwa awa 1963. Masomo Wilonja somini somo ichichi na imanine msomo la ana achile soshi 4e des humanités benu basoma achi. Wilonja abile munji, Wilonja abile mchuki na Wilonja abile mkechi. Maisha mandoa bokonda. Wilonja akonjile machi wa kehomo walobochibochi na la Malata mwana wa balala bashilolenda mwene ombo ate chichebo babochile bani omi na babele.
Mbabani omi na babele mule basato bamlome yenda baachana. Mbabani omi na babele bale eo bale moema bale bana mwenji. Mwocho mwenji mule mlumiana omo. Mwocho mwenji mule baachana ntuba. Wilonja ale na bakyo olo momasato. Lakini ojumla bakyo olo bale momasato na mwenji na wachimi na mwenji. Wilonja aloholela ipata akyo ololo ali amo na tatole nake alotoshika. Malwachi Wilonja anjiche malwachi onu mwaa tarehe mabena yenda cha mwichi wa kwanza obibyo ebonde nte familia yaluimana kidete aize yaluimani na ewe mbolwachi ni ayanya tanake mopitali cha inje aizobote ebwamboka alocho gundulika Wilonja ali na matatizo mndo etemba. Wilonja pima vipimo amone ana pressure hii oa toshi etioto anakiomboka baada bipimo ile temba yalwanjibo tabungi busungu mnda Wilonja ende na njibimba na makulu ibimba ya echine choba le aete cho abembe banu changato mtenda ela mesha kini meshilo kulo mocho ambele ekyo ba aete Wilonja byo ile byangene nana bana hali kabisa anatenda na watu byangene lakini echile mango masa chisato ikilela saa chinachi Wilonja pressure ina o anakasi mboka chibele makamo mabele familia tatolo sangwayo lakini tolo kebona lume alwimana lobelo nienda ake tukutuku ni anakobote akile na ke abunganga bweto wa Red Cross lakini Wilonja aibila etane opemo emo ni ana pressure amanga yalola saa chitano Wilonja anakuchika ochoba lelo la ile ameshi miwechi jumla Wilonja ano balanga msenge aeta mia maomi ntoba ne sato miwechi na Bwana Yesu anyiwe.
Amen. Basi
Abechangiwe.
Amen.
Abechangiwe longe.
Amen.
Nimuyokanya ono mwalo wose uleano abechamwelele beno bashika twenu tuchi oo wichutu watele chano molwa abechamwelele manga ya abele ni mushimi tenda ele nibo luno lu utwa lwanja luno lusuku bino twawule meshi na lusuku lwa anachi twaomboloe lakini maki maono mbochwa wetu mobwachwa mwechi we nane tarehe 20 abechangiwe make maki tubwataemo mwechi we nane tarehe 20 tombolola ulusuku lwa anachi ilo tombolola abechangiwe ndivyo.
Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa ambalo ni la muda mrefu sana hapa kambini, tunapatikana mazingira ya karibu na kijiji cha D1 kule barabara kuu. Basi ni kweli marehemu anatambulika kwa majina hayo, Wilonja Selemani. Mzee huyu Wilonja Selemani ni wazee ambao tumedumu nao kwa muda ndani ya kanisa letu hili la Fellowship. Ni waasisi ambao walipokea kanisa hili toka miaka ya nyuma pale DRC, Katika kijiji cha Lusenda, na wakahudumu sana kwa muda mrefu hapo. Na katika kuhudumu kwake aliaminika na kanisa hadi akapewa nafasi ya uzee wa kanisa. Muda huo watu hawajaenda ukimbizini huku tuliko leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya mtikisiko mtikisiko, mambo yakawa ya huku na kule, ya huku na kule, Mzee Wilonja akawa yuko DRC na familia yake ikabaki huku Tanzania. Lakini katika miaka ya hawa wageni walioingia, Mzee Wilonja na yeye akabahatika, watoto wake wakaenda kumchukua, wakaanza kuishi naye huku. Na alipofika huku, Mzee Wilonja hakutamani kuacha kanisa lake, hapana. Alikumbuka kanisa lake na tukampokea pale kanisani ambako familia yake ambao ni watoto wake walitangulia, na tukadumu nao hadi muda ambao alienda kukata roho. Mzee Wilonja tulikuwa tukihudumu naye kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Mzee Wilonja alibatizwa mnamo mwaka wa 1997 katika kijiji hicho hicho cha Lusenda. Kwa hiyo Mzee Wilonja tumekaa naye kwa muda wote huo, licha kwamba zipo changamoto za hapa na pale, lakini Mzee Wilonja alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akikumbuka maisha yake na alikuwa akikumbuka yuko wapi na Mungu. Mimi mwenyewe binafsi nishuhudie kwamba katika kipindi hicho cha magonjwa, ingawa sikuonana naye mara kwa mara, lakini wakati wa mwanzo wake wa magonjwa nilipata taarifa, nikaja nikazungumza na mzee, nikamtia moyo kuwa mzee, magonjwa huwa yanakuja na yanaondoka, na Mungu wetu yupo, weka imani. Lakini pia siku ya pili ambayo ni Jumanne ya wiki iliyopita, nafikiri mpaka kutoka hiyo siku nimeona naye tena mpaka leo nimekuwa ni wiki, Mzee Wilonja tena nimeonana naye, na kuna yale ambayo nimezungumza naye Mzee Wilonja mimi mwenyewe binafsi. Na Mzee Wilonja hakuacha kukiri na kuungama kwa yale ambayo labda wewe unaweza ukawa ulimkuta. Mzee Wilonja alitengeneza maisha yake. Biblia inatuambia kwamba mwanzo sio mgumu, ugumu upo kwenye mwisho. Maana pia maandiko yanathibitisha sisi tulio ndani ya Yesu, kuna wengine ambao hawako ndani ya Yesu lakini watatutangulia kwenye nini? Kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mwanzo sio shida, shida ni mwisho wako, ambako Mzee Wilonja kama alijua, kama aliona, kama alitabiri mwisho wake unakaribia, aliambia kijana wake, niitieni mchungaji, niitieni mchungaji. Na hamu sana ya kuonana na mchungaji. Mzee Wilonja nilipoonana naye akatengeneza maisha yake, lakini pia nikamtia moyo. Kumbe mzee wa watu alikuwa akijua kuwa mwisho wake unakaribia. Kwa hiyo tusimhesabie kwa yale ambayo wewe unayemjua. Hapana. Mzee Wilonja alitengeneza maisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hayo ni machache tu ambayo tunaweza tukashuhudia kama kanisa kwa maisha ya Mzee Wilonja. Na Bwana atubariki. Amen.
Ome alina mbuka, mbuka yangine.
Niseme kwamba tujiandae vizuri vijana na tusaidiane, maana kutoka hapa hadi Malaloni ni mbali. Tusiwe na tabia ya kutegeshana. Amen. Amen. Kwa hiyo naomba niombe kwa ajili ya safari. Mungu wetu Baba wa milele yote, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Utuongoze e Bwana katika safari hii huko malaloni tuendako. Roho wako Mtakatifu atutawale katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Basi karibuni kwa safari.
Lwendo lwa mwikolo no yana beni. Luno lwendo lwa mwikolo no yana Yesu. Luno lwendo lwa mwikolo no yana beni. Luno lwendo lwa mwikolo no yana Yesu.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.